Tunapotafakari hayo, mtazamaji, ni kwamba mwanamume aliyepigwa risasi na polisi wakati wa maandamano ya jana yuko hai na kwa sasa anapokea matibabu katika chumba cha wagonjwa mahututi katika hospitali kuu ya Kenyatta. Madaktari wanasema waliitoa risasi iliyokuwa kichwani mwake wakati wa upasuaji, huku awali ikidaiwa kuwa huenda risasi ilikuwa ya mpira. Susan Waweru anaarifu.
Niko hapa juu ya kijana yangu alipigiwa Nairobi na risasi.
Anadai kuwa yeye ndiye baba mzazi wa jamaa huyu aliyepigwa mtutu wa risasi kichwa na askari polisi wakati wa maandamano ya siku ya Jumanne.
Kijana anaitwa Boniface Mwangi Kariuki, na nikiwa pale Railways mimi nauziaga hapo, nilipigiwa simu kitu saa 2, nikaambiwa kijana yangu amepigwa risasi. Mbeleni tulikuwa tunaona ingine, sasa nikasikia tena ni yangu. Sasa nikaangalia na nikaona ni yeye.
Boniface alikuwa akiuza barakoa wakati wa maandamano hapo jana kabla ya kupigwa risasi kichwani na polisi. Mashahidi walifanya kila wawezalo kuokoa maisha yake kabla ya kumkimbiza katika hospitali ya kitaifa ya Kenyatta kwa matibabu ya dharura.
Upon arrival at the Accident and Emergency Center, he was noted to be critically ill with a wound on the left side of his head, resulting in bleeding and evidence of severe injury.
Baada ya hayo, Boniface alifanyiwa upasuaji majira ya saa 2:50 usiku, upasuaji uliodumu kwa saa 2 ili kuondoa risasi iliyokuwa imekwama upande wa kushoto wa kichwa chake. Kwa sasa amelazwa katika chumba cha wagonjwa mahututi.
At this point in time, we were uncertain. Usually when we remove any foreign bodies from bodies of injured persons, they are submitted for analysis. And that is what we will establish. I can only say that we suspect it is rubber.
Kwa jumla, wagonjwa 16 walipokelewa katika hospitali ya kitaifa ya Kenyatta. Miongoni mwa waliopokelewa hospitalini ni Philip Okech mwenye umri wa miaka 25, mwanafunzi wa mwaka wa 4 katika chuo kikuu cha Kenyatta. Philip alipigwa risasi 2 mkononi na kwenye shingo. Yeye pamoja na wenzake wamewasilisha ujumbe kwa serikali.
I want to tell William Ruto that no amount of threats will threaten us. No amount of intimidation will intimidate us. The streets belongs to the people and will be to the streets until you get out of power.
Huku uchungu ukitawala miongoni mwa familia na wananchi na miito ya haki ikizidi kupazwa, wengi wanasubiri kwa hamu kuona iwapo serikali itachukua hatua madhubuti, si tu kwa maafisa waliohusika na kuwapiga risasi Wakenya hawa, bali pia kwa kurekebisha mfumo mzima wa utekelezaji wa sheria unaotajwa kuwa chanzo cha ukatili huu mara kwa mara. Susan Waweru, NTV, nikiwa katika hospitali kuu ya Kenyatta, Nairobi.